Makongoro Nyerere amesema hayo wakati akifunga maonesho ya wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo, huku Makamo mwenyekiti wa viwanda mkoa wa Manyara David Mulokozi akisisitiza wawekezaji mkoani hapa kutoa fursa za ajira kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo.
Lengo kubwa la kuanzisha maonyesho haya ilikuwa ni kutangaza shughuli za kiuchumi, huduma, fursa na rasilimali zinazopatikana katika mkoa wetu wa Manyara. Lakini sambamba na hilo, tulilenga kutengeneza jukwaa wezeshi la kuwawezesha wajasiriamali, wakulima, taasisi za umma na binafsi kujitangaza na kufungua wigo wa shughuli zao kutambulika nchi nzima. Nia yetu ilikuwa ni kupata watu 15,000. Tumepata watu 26,000. Makofi tena. Tumepata ziada ya watu 11,000 kuliko wale tuliotarajia. Makofi tena.
Kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Manyara na hasa wenzangu viongozi wa TCCIA, natoa wito tuipende Manyara. Hapa ndipo kwetu, ndipo tunapata riziki. Tuipende Manyara, tuitangaze Manyara, tuitoe fursa kwa wafanyabiashara ambao ni wadogo. Leo nikiangalia watu walivyokuja napata faraja. Watu wangapi, wajasiriamali wangapi wadogo ambao pasipo sisi kama Manyara kufanya jambo hili wasingeweza kuja na kukutana nao na wao kuweza kupata fursa za kufanya biashara. Namalizia na neno moja la Kibiblia linasema, kutoa ni moyo na wala si utajiri. Kwa hiyo tujitoe, katika kujitoa tutakuwa tumemtumikia Mungu. Asanteni sana.
Katibu mtendaji wa TCCIA mkoa wa Manyara Mwanahamisi Hussein amesema katika maonesho ya wafanyabiashara yajayo wanatarajia kualika makampuni ya kibiashara kutoka nchini China, Uturuki na India ili kuonesha zana za kilimo zitakazosaidia wakulima mkoani hapa kupata uzoefu wenye tija.
Tutarajie makubwa zaidi kwenye Manyara Trade Fair Exhibition kwa miaka inayofuatia. Tukianza na mwaka 2023 tutaalika makampuni kutoka nchi mbalimbali, tutaalika makampuni kutoka nchi za Afrika Mashariki, tutaalika wengine kutoka China, Uturuki na India, kwa sababu mkoa wetu shughuli kubwa ni ya kilimo. Kuna wakulima wanahitaji zana za kilimo au pembejeo mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini tutakapopata makampuni mbalimbali, kila mkulima atapata hitaji lake. Lakini vile vile tumeona kuna wajasiriamali wadogo wana changamoto za vifungashio, wana changamoto za lebo. Kwa hiyo mwakani tutaalika kampuni mbalimbali zinazojihusisha na shughuli hizo ili wajasiriamali wetu waendelee kupata huduma.
Imeelezwa jumla ya watu 26,000 wametembelea katika maonesho ya wafanyabiashara na wajasiriamali yaliyofanyika kwa siku 7 mkoani hapa. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.